Maafisa wawili wa polisi wamehukumiwa kifungo cha miaka 35 jela kila mmoja kwa kosa la kumuua mshukiwa akiwa katika seli za polisi na kuutupa mwili wake kwenye mto Nzoia, tukio lililotokea miaka 3 iliyopita. Jaji Reuben Nyakundi wa Mahakama Kuu ya Eldoret amewahukumu Godwin Sirengo Wekesa na Emmanuel Wafula baada yao kupatikana na hatia. Marehemu Dennis Lusava aliuawa katika kituo cha polisi cha Mbururu kilichoko katika kaunti ndogo ya Likuyani, kaunti ya Kakamega mnamo mwaka wa 2020. Maafisa hao wawili walimkamata Lusava kwa madai ya kutovaa barakoa, wakamfunga pingu kwenye dirisha ndani ya kituo cha polisi na kumtesa vibaya hadi kusababisha kifo chake. Na baada ya mauaji hayo, walifunga mwili wake kwenye gunia na kuutupa katika mto Nzoia karibu na mpaka wa kaunti za Bungoma na Kakamega. Katika hukumu yake, Jaji Nyakundi amelaani vikali vitendo vya maafisa hao, akivitaja kuwa ni matumizi mabaya ya mamlaka na usaliti kwa dhamana waliopewa ya kulinda maisha.
Akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana River Nzoia, ambayo imekuwa imenidhuru sana sana katika mawazo, katika magonjwa. Lakini kwa muda wa saa hii nimetulia, nikikuwa kwamba koti ya Eldoret imetoa haki na nimefurahia kwa uamuzi ya koti ya Eldoret vile imetoa hukumu kwa maaskari ambao walitenda kitendo kwa mtoto wangu. Iwe funzo kwa wengine wasiwahi tenda kitendo kama hiki ambao kilitendeka kwa mtoto wangu kwa maafisa wa polisi.
Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8, na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka huko nyuma itakuwa ngumu. Mkiangalia sisi vile tuko, miaka nayo imeenda. Mimi mwenyewe nizaliwa mwaka 1959. Sasa piga hesabu 59 na hii watoto yenye niko nayo hii na hii nguvu yenye nayo hii, itaweza hii watoto kweli? Mimi nimeomba serikali vile imeamua uamuzi la leo, siku ya leo. Kwa hii serikali nimeshukuru sana. Na wale wako saa hii maaskari mwenye iko hapa, kama unajua tu na askari, chunga binadamu mwenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, na umepewa ulinde. Ni hiyo tu.
Court has passed a verdict in their favor, finding that the police officers should be held accountable for the death of Dennis and to sentence them to 35 years imprisonment. The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service. We urge our brothers and sisters from the service that as they're interacting with civilians, that they remember and uphold human rights, and they take into account the plight of the victims. The parents of Dennis have gone through a very tough journey the past 5 years.